Karibu, tufahamiane, tufahamiane kwa pamoja. Tufahamiane.
Karibu Bethlehem tufahamiane.
Kata tamaa kwenye maisha yako, lakini Mungu bado hajashindwa. Kama usingi,
Jambo gani likushinde?
hakuna jambo la kumshinda, hakuna kitu cha kumshinda.
Kitu gani kikushinde? Wewe ni Mungu waweza
Yeye ni Mungu, anaweza yote. Jambo gani likushinda?
Jambo gani likushinde?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Steven Thomas Sabugo. Kwa neema ya Mungu mimi ni mwalimu wa kwaya Bethlehem. Bethlehem ilianzishwa mwaka 2009 tarehe 4 mwezi wa 10, ikiwa na takriban sio chini ya watu 6. Okay, Bethlehem tumeshafanya album 2 audio, tumefanya na moja video. Kwa neema ya Mungu tunatarajia kufanya video zingine soon, muda si mrefu. Kwa sababu mimi napenda ugali, ingekuwa ugali. Okay, kwa kweli kitu ambacho tuseme sio zingatio, lakini ninachokizingatia zaidi kwenye utunzi wangu ni kumshirikisha sana Mungu, Roho Mtakatifu, kwa sababu nyimbo zingine zinatoka na nakuja kujilinganisha na nyimbo ilivyo na mimi, unakuta kidogo unashangaa kwa nini nimetengeneza nyimbo kama hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni neema ya Mungu niseme. Kwa hiyo haya ni mambo ya Roho Mtakatifu tu, si kwamba akili zangu au ni uwezo wangu au ni namna maufundi yangu, no. Yaani ni vitu ambavyo vinatokea automatic. Yaani Mungu anavifanya tu yeye, sio mimi. Amen. Okay, mi kitu kimenifanya wengi wanifahamu ni ualimu, kwa sababu ni wengi nawafundisha, lakini pia ni producer na napiga beat mara nyingi sana. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikipiga beat, nimefanya kazi na kwaya nyingi sana na watu wengi. That's why watu wengi wamenifahamu kupitia hiyo huduma. Tofauti na mziki, mimi asilimia tuseme 90. Tufanye 70, lakini 30 mimi ni mkulima. Na vipaji vingi sana. Mimi ni mchekeshaji. Kiukweli mtu ambaye hii imekuja tu nimekutana nayo, lakini baba yangu alikuwa mtu wa kwanza sana kuni inspire kufanya hivi vitu, kwa sababu yeye nakumbuka alikuwa ni mwalimu wa kwaya pia, lakini alikuwa na gita. Akitoka kwaya, akitoka kanisani anakuja nalo nyumbani. Kwa hiyo akiliacha pale nyumbani, mimi nafanya mazoezi, nafanya, mwisho wa siku akanifundisha. Kwa hiyo chombo changu cha kwanza ilikuwa ni gita, kujua kupiga gita nini. Kwa hiyo hivyo vingine vikafuata. Kwa hiyo yeye ni naweza nikasema ni role model wangu sana, mzazi wangu baba anaitwa Mzee Lazaro Thomas Sabugo. Na mke na mtoto mmoja. Mtu support kwaya, kwa sababu hapa kimsingi tunafanya kwa ajili ya huduma ya Bethlehem. Kwa hiyo tunaomba mtu support, wa subscribe hapo, utakuwa umetusaidia sana kupiga hatua nyingine. Amen.
Karibu, karibu, tufahamiane, tufahamiane kwa pamoja. Tufahamiane.